Kuna nini? Mbona nikienda kwingine vinalala? Kuna nini? Kuna nini? Mpaka anakuwa anaogopa. Akirudi ndo namwambia ni Mungu wangu.
Amen.
Na yule aliyejaribu kama alifanya kwa makusudi, sawa, yeye mwenyewe ataona kwamba hii jambo haiwezekani. Kwa hatutegemei kusikia eti tuna kesi. Kesi ya nini? Mke wa mzee wa kanisa fulani fulani amekuta mke wake kuna mtu yupo juu kitandani. Inatakiwa tusikie fulani amekuta kuna mtu yupo juu analia, amepoteza sehemu za siri. Hazioni. Ndio, mnaelewa vizuri? Utazitafuta zinaonekana wakati wa kukojoa tu. Unacheza na mke wangu. Ase, unanisikia? Yaani imani hii ni ya ajabu, neema hii ni ya ajabu. Ni vile hatuelewi tu neno. Wewe unakaa unaanza kulinda simu. Ya kazi gani? Ya kazi gani? Kaa kwenye agano. Wewe unalinda simu.
Amen.
Wewe weka agano. Unaombea, unasema Mungu atakapoingia hapa, atakapogusa hapa, akienda kwingine tegua mitambo hiyo. Akirudi huku mizima. Inawezekana. Hii imani ndivyo ilivyo.
Amen.
Kama baba yetu Ibrahim mke wake hakuguswa, sawa? Mume wako, mke wangu anaguswaje? Unanisikia kwa Mungu? Maana kuna shida kwenye agano, kwenye kuamini.
Amen.
Tukiamini hii imani, tukitembea na hii imani, vitu lazima vitokee. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninategua kila mitambo.
Ninategua kila mitambo.
Kila mitambo aliyeweka adui, kila mahali alipovamia adui kwenye maisha yangu, kila watu waliosimama kwa ajili ya kuninyang'anya kilicho haki yangu, katika jina la Yesu Kristo ninatengua kwa nguvu ya agano.
Kila mitambo aliyoweka kila mahali kwenye maisha, kila watu waliosimama kwa ajili ya kilicho haki yangu, katika jina la Yesu tegua kwa nguvu ya agano.
Nimekwambia Ibrahim alikuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma mstari wa 7, ukisoma mstari wa 7, mstari wa 7 Mungu anamwambia Abimeleki Ibrahim ni nabii wake. Na naelewa eh?
Amen.
Ibrahim ni nabii wake. Maana yake anamtambulisha Ibrahim kama nabii. Kwenye Mwanzo 20 mstari wa 7 Ibrahim anatambulishwa kama nani? Nabii. Maana Mungu anamsema Ibrahim kama nabii. Maana asiguse mke wa nabii wake.
Amen. Amen.
Asimguse. Maana yoyote anaongozwa na Roho ndani yake kuna unabii.
Amen.
Ndio maana mimi sihitaji kutabiriwa niende kwa mtu, kwa sababu mimi mwenyewe ni nabii.
Amen.
Wewe hapo ulipo ni nani? Ni nabii.
Amen.
Ndio maana anasema utakalofunga duniani litafungwa na wapi? Na mbinguni, kwa sababu nabii wa Bwana amesema na Roho wa Mungu ndani yake anaishi. Ndio maana tuna uwezo wa kufunga hata sehemu za siri zisifanye kazi. Mnanielewa?
Amen.
Mnanisikia? Mimi sielewi, yani sielewi. Nikisoma Biblia sielewi kinachoendelea, usielewi. Zinafungwa sehemu za siri. Maana yule alifunga mpaka uzao. Mungu hakupata hasira kwamba alifunga tu, akafunga mpaka uzao. Alafu Mungu akuishia hapo, piga mpaka vijakazi havizai. Hamna anayezaa mule ndani. Hakuna. Unanisikia?
Amen.
Maana yake ni nguvu ya agano inafanya nini? Kazi. Ili agano usipolielewa halina nguvu. Kiwango cha uelewa ndio nguvu ya agano.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nimekwambia Ibrahim alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini tunasema Ibrahim alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu anasema hakika hapana mwanadamu. Sema hakika hapana mwanadamu.
Hakika hapana mwanadamu.
Okay, nataka tuende hapa, nataka ile Mwanzo 20:7. Kama kuna mtu amefika mwenye mic anaweza kasoma Mwanzo 20:7.
Mwanzo 20:7 anasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Aha. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nani?
Ni nabii.
Ni nabii. Petro wa pili 1:20 mpaka 21. Sema mkijua neno hili kwanza, ya kuwa hakuna unabii katika maandiko uliopata kutafsiriwa kama mtu atakavyo.
Mkijua neno hili kwanza, mkijua ya kuwa hakuna unabii katika uliopata.
Maana Roho ndiye anayetafsiri nini? Unabii. Maana kwa sababu Ibrahim anatajwa kama nabii, maana ndani alikuwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa Ibrahim aliongozwa na Roho Mtakatifu, ila Hakujifunua kwa wazi kwamba mimi ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna wakati wa Roho Mtakatifu kujifunua kwa wazi. Kulikuwa na wakati wa Yesu kujifunua kwa wazi.
Amen.
Kulikuwa na wakati wa Mungu Baba kujifunua kwa nini? Kwa ni utendaji, vile Mungu anajitambulisha kwa nyakati. Lakini Mungu ni mmoja. Sasa nataka nikwambie hivi, muda unakimbia sana. Nataka nikwambie hivi, uokovu unatupa huyo Roho wa Mungu. Andika uokovu. Andika uokovu unatupa huyo Roho wa Mungu. Andika uokovu unatupa huyo Roho wa Mungu. Manake pale mtu anapookoka, moja ya zawadi anayopewa ndani ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Sio kwamba mtu anajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ana. Sawa? Yaani toka mtu anapookoka, nilikufundisha pale pale anapigwa chapa ya Roho Mtakatifu. Maanake anawekwa maki, anaweka alama kwamba huyu ni wa Bwana, huyu yupo kwenye agano. Ndio maana ya ule Roho Mtakatifu wa kwanza unayempokea baada ya kuokoka. Ukisoma Waefeso 1:13, Waefeso 1:13, sema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha habari njema, tena mmekwisha kumwamini na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Tumetiwa muhuri na Roho wa ahadi aliye mtakatifu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wewe ukitembea kwenye ulimwengu wa roho una muhuri.
Amen.
Na nielewa? Biblia inasema hivi, lile tukio la unyakuo, fumba macho hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi tu, ndivyo litakapokuwa tukio la unyakuo. Unanielewa? Ule muhuri ambao umewekwa na Roho Mtakatifu ndio unakupa taarifa kwamba hii ni saa ya kwenda nyumbani. Kwa sababu na nini? Una muhuri. Maana unawekwa alama unapookoka, na hiyo alama anayekuweka ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye yupo na wewe.
Amen.
Kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu, maana yake hauwezi kuwa na Yesu.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Hauwezi kuwa na nani? Kwa hapo ulipo una alama. Shetani anachopambana nacho baada ya kuokoka ni kuifuta alama, kwa sababu anajua ile alama uliyowekwa ndiyo yenye madhara kwenye ulimwengu wa roho, ndiyo inayokupa haki, ndiyo inayokupa uwezo wa kufanya vitu vya namna fulani ambavyo kwa mwilini huwa haviwezekani. Ukisoma kitabu cha Warumi ile sura ya 8, Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 ule mstari wa 9, sema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Lakini ikiwa Roho anakaa ndani, ninyi hamfuati, bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa Kristo.
Lakini mtu asipokuwa na Roho, huyo sio wa
Maana ili uwe wa Yesu lazima uwe na Roho wa nani? Wa Kristo. Sasa kwa nini unawekwa muhuri? Kwa sababu Mungu anajua ni kanuni ya uokovu wako, ni kanuni ya kuingia kwenye agano, lazima uwe na muhuri. Wewe hapo ulipo kwenye ulimwengu wa roho una alama inakutambulisha. Ikifutika, Bwana anajua imefutika. Ikiwepo, Bwana anajua kwamba ipo. Maanake tumewekwa sisi alama. Tulichokirithi ni agano la nani? La Ibrahim. Ndicho tunachotembea nacho kwenye uokovu wetu. Ukitaka kuelewa neema ya uokovu lazima umuelewe Ibrahim, kwa sababu ndiye baba wa imani. Na hata agano jipya linamtambulisha Ibrahimu kama baba wa nini? Wa imani, kwa sababu yeye ndiye Mungu alimpa kuwa muasisi wa hii neema. Alimpa kuwa mwanadamu wa kwanza kujua namna ya kutembea na neema hata kabla haijaja kwa wote. Maanake alitembea na neema hiyo Ibrahimu. Na ndio maana ni watu vichaa tu, sawa waliopotoka wasio na akili tu wanaosema fungu la 10 ni sheria. Na nielewa fungu la 10 ni neema. Musa aliendeleza kitu kilichopatikana kwa nini? Kwa neema. Na sio kama Musa aliendeleza, maana yake Mungu Alimwamuru Musa iendeleze, kuna sababu. Nitakuja kufundisha. Kuna sababu kwa nini Musa aliendeleza. Sio kwa sababu eti labda watu wanasema hii ilikuja na Musa. Biblia inasema alimtolea Abimeleki sehemu ya 10 ya vitu vyote. Huyo Abimeleki ni Yesu. Sasa hawa hawakumjua Yesu, ilibidi wawekewe iwe kama sheria. Sisi tunaomjua tunafanya zaidi ya fungu la nini? La 10. Kwa sababu sisi tunafanya kwa kupenda, sio kwa sababu sheria imetulazimisha. Sisi tunampenda Mungu. Kwa hiyo tunapompenda Mungu hatujizuilii vya kwetu, tunampa Bwana. Ngoja nikupe mfano tu. Mimi leo hata nipate 500,000, sawa eh? Nimesema hata nipate 500,000. Yaani bado unaweza kukuta 400,000, 450,000 imeishia kanisani. Sasa hilo ni fungu la 10 tena? Hilo ni fungu la 10 tena?
Hapana.
Manake ni zaidi kule kwenye sheria ingeniguide. Sasa huku kwenye neema tunafanya zaidi ya hivyo kwa sababu tunaelewa upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Sasa tunapolisi hili agano, Ibrahim, nimalizie hapa, kwingine nitaendelea mbele. Nitaendelea siku nyingine. Ibrahim, Biblia inasema aliitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Si tunakubaliana eh? Mungu anamuita Ibrahim nani? Rafiki. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 ule mstari wa 8, sema lakini wewe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu.
Lakini wewe Israeli, Yakobo niliyekuchagua, sawa Ibrahim rafiki yangu.
Mzao wa Ibrahim rafiki yangu. Maanake Ibrahim alikuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 2:23, sema na andiko likatimizwa lililosema Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ana haki, akaitwa rafiki wa Mungu.
Na andiko Ibrahim alimwamini, ikahesabiwa kwake kuwa haki,
Sema akaitwa rafiki wa Mungu.
akaitwa
Ibrahim aliitwa rafiki wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa 13 mpaka 15, sema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa kuutoa uhai wake mwenyewe kwa ajili ya rafiki zake.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko wa kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwa ajili ya rafiki zake.
Kwa ajili ya rafiki zake. Angalia Yesu ambavyo yeye sio wa kawaida. Toka ukiwa dhambini, yeye alikuona wewe ni rafiki. Unaweza ukanikosea mimi nikuone rafiki mimi unavyoniona tu. Eti inawezekana wewe mtu akakukosea kabisa, amekutenda mabaya, muone rafiki, inawezekana. Lakini anasema aliutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Ukiendelea mstari unaofuata, anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu. Sema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru.
Maanake tu sasa sikiliza, tumepokea uokovu kwa imani, si ndio?
Amen.
Lakini ili ile imani iendelee kuwepo, tunahitaji kutenda yale ambayo Mungu anatuamuru kupitia nini? Neno. Mnaelewa hicho? Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Maana yake anasema mkitenda. Maana yake baada ya kuamini ukiendelea kutenda, anasema wewe unaendelea kuwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Mstari wa 15 ninaupenda sana. Sema siwaiti watumwa tena, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Siwaiti watu kwa maana hajui atendalo Bwana wake. Lakini ninyi nimewaita kwa yote nimewaarifu.
Anasema siwaiti watumwa, bali ninawaita nani? Rafiki. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa Yesu ukamwambia rafiki yangu nimekuja. Mnanielewa eh? Unapomwomba rafiki yako unasikia raha, alafu na uhakika huyu rafiki atanisaidia. Shida tumezoea kila kitu kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wakati fika kwa Bwana, mwambie Bwana, umesema uniiti mtumwa, unaniita rafiki. Rafiki yangu Yesu, nimekuja. Upo wapi rafiki yangu? Sikuoni, nimetingwa. Rafiki, nimetingwa. Si ameshasema yeye ni rafiki? Mnanielewa? Yaani kuna wakati mwendee Mungu unajidai, unaielewa haki yako.
Sio kila wakati wewe umepandika shida. Vingine ni kumwambia rafiki, nisaidie, nimekwama.
Amen.
Naelewa?
Amen.
Mimi sio mtumwa. Mimi ni rafiki wa Mungu.
Amen.
Nimechaguliwa na Bwana.
Amen.
Nimeinuliwa na Bwana.
Amen.
Amenitoa kule kwenye uadui, nimekuwa rafiki yake. Maana ninapoenda kwake haoni kama adui amekuja, hata kama nimekosea, ninaenda kwake namwambia rafiki yangu, nimekukosea, ninaomba nisamehe, ninaomba nitakase, niuishe tena, ninataka nisimame kwenye maisha yangu.
Amen. Amen.
Ndio maana anatuita marafiki, maana anatupenda. Ndio maana Biblia ikasema yupo rafiki afaaye kuliko ndugu.
Amen.
Yupo rafiki, nikimkosea hata ndugu yangu wa ukoo, tunaweza tukakaa mwaka hataki kunisalimia hata nimwambie samahani, lakini sio rafiki yangu Yesu. Yeye nikifika nikimwambia rafiki, ninashuka, unisamehe nimekosea, kwa sababu ana upendo, yani ana upendo, rafiki yangu ananiponya.
Amen.
Kuna wakati mwambie rafiki, rafiki, sina hela, nisaidie rafiki yangu Yesu.
Amina.
Ulifanyika kuwa maskini. Hivyo hilo ndo agano. Na nisikia kwa Mungu, hilo ndo agano.
Amen.
Ndio maana neno linasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kama kuna kitu cha thamani kwenye maisha yetu ni wokovu, kabla ya fedha, kabla ya yote.
Amina.
Ili tupone lazima tulijali agano.
Amen.
Ili tuone matokeo lazima tulijali agano. Sema kwa jina la Yesu. Ukiwa unasimama, sema kwa jina la Yesu, ninasogea mbele zako Bwana, wewe uliye rafiki yangu, wewe uliye Mungu wangu, wewe uliye mkombozi wangu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninasogea mbele Wewe uliye rafiki yangu, wewe uliye Mungu, wewe uliye mkombozi wangu.
Wewe umesema kwenye neno lako ya kwamba hauniiti mtumwa tena, bali unaniita rafiki.
Umesema kwenye neno lako hauniiti bali
Rafiki yangu Yesu, kuna mambo ambayo yamesimama.
rafiki yangu, kuna mambo ambayo
Rafiki yangu Yesu, kuna vitu ambavyo haviendi.
rafiki yangu vitu ambavyo ninakuita rafiki yangu, ninakuita
Ninakuita rafiki yangu, ninakuita rafiki yangu, maana hauniiti mtumwa.
maana
Maana umesema ya kwamba mtumwa hajui atendalo bwana wake, nami ninajua ya kwamba wewe rafiki yangu umeniweka kwenye agano hili ili nitembee katika neema ya ajabu, ili nitembee katika baraka ya ajabu.
umesema mtumwa hajui atendalo Bwana nami najua wewe rafiki umeniweka kwenye agano nitembee katika nitembee katika
Rafiki yangu Yesu, rafiki yangu Yesu, ninakuita rafiki yangu.
rafiki, rafiki, ninakuita
Kuna mahali nimekosewa, kuna sehemu siendi sawa sawa, ninasogea kwako wewe uliye rafiki, ninasogea kwako wewe uliye rafiki.
mahali sehemu wewe ninasogea wewe, rafiki, achilia katika achilia katika
Rafiki yangu, achilia neema yako katika maisha yangu, achilia neema yako katika maisha yangu. Rafiki yangu, ninaomba neema yako ikaachiliwe ndani yangu.
rafiki, ninaomba neema ikaachilie, ninaomba katika
Ninaomba yale yaliyokufa katika maisha ya uchaji yaachiliwe tena, maana wewe ni rafiki, maana wewe ni rafiki, ni rafiki wa kweli, ni rafiki mwenye huruma, ni rafiki mwenye upendo, ni rafiki unayeweza.
maana rafiki, rafiki,
Rafiki yangu, ninakuomba katika jioni ya leo ukaachilie nguvu zako, ukaachilie neema yako, nikatembee kwenye agano.
achilie neema tembea, ninataka katika ninataka katika uchumi, ninataka katika ndoa, nataka katika uzao wangu, nataka kushinda katika safari ya rafiki yangu.
Ninataka kushinda katika afya yangu, ninataka kushinda katika uchumi wangu, ninataka kushinda katika ndoa yangu, ninataka kushinda katika uzao wangu, ninataka kushinda katika safari ya mbinguni. Rafiki yangu, wewe umesema ya kwamba hautaniacha hata ukamilifu ule wa dahari.
Wewe umesema ya hautaniacha hata ule wa dahari.
Rafiki, usiniache, rafiki yangu usiniache.
Rafiki usiniache, rafiki yangu usiniache.
Kuna mahali nimechoka, kuna mahali nimechoka, kuna mahali nimeelemewa, kesho yangu sioni.
Kuna mahali nimechoka, kuna mahali nimechoka, mahali kesho yangu ewe rafiki, ninaomba unipe yale nipasayo, tumaini lilopotea, rafiki rejeshe.
Rafiki yangu, ninaomba nipe kuona yale nipasayo, tumaini lililopotea, rafiki nirejeshe. Yesu Mwokozi, wewe ndiye rafiki unayesema kwenye neno lako, amani ninayowapa sio kama ulimwengu unavyotoa hiyo amani.
Ewe Yesu, wewe uliye sema kwenye neno lako, amani ninayowapa si kama ulimwengu wanavyotoa hiyo amani.
Rafiki yangu Yesu, ukaachilia amani.
Rafiki yangu Yesu, kaachilia amani.
Rafiki yangu Yesu, ukaachilia amani.
Rafiki yangu Yesu, kaachilia Rafiki yangu Yesu, achilie amani.
Yesu, ukaachilia amani. Rafiki yangu Yesu, ukaachilia amani mahali nilipochoka.
Rafiki yangu Yesu, achilie amani. Mahali nilipochoka, rafiki unishike mkono.
Rafiki, nishike mkono mahali nilipokwama.
Mahali nilipobana, rafiki ninakuita, ninakuita.
Rafiki, ninakuita, ninakuita. Rafiki yangu, nimefanya agano nawe, nimefanya agano nawe, ninaomba nisaidie.
Rafiki yangu, nimefanya agano nawe, nimefanya agano nawe, naomba unisaidie.
Nimefanya agano nawe, ninaomba niwezeshe.
Nimefanya agano nawe, ninaomba uniwezeshe.
Mwambie Yesu akuwezeshe.
Ewe uliye rafiki, ninaomba uniwezeshe Bwana.
Mwambie Bwana wewe ni rafiki. Omba mbele za Bwana.
Nimefanya agano pamoja nawe, papo mahali siwezi.
Mwambie Bwana wewe ni rafiki. Achilia nguvu ya agano mahali nilipoonewa, iachilie nguvu ya agano mahali niliponyanyaswa, iachilie nguvu ya agano ulivyofanya kwa Ibrahimu, ukatende na kwangu, ukaachilie nguvu ya agano mahali nilipocheleweshwa, ukaachilie nguvu ya agano katika jina la Yesu.
Rafiki yangu, achilia neema, ninakuita unisaidie Bwana, nisaidie Bwana. E Bwana, nina neema yako. Kumbuka agano tulifanya pamoja na ile nguvu ya agano, mambo uliyofanya pamoja na Ibrahimu. Yesu katende na kwangu. Yesu, naomba neema yako, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
Iachilie nguvu ya agano katika jina la Yesu.
Achilie nguvu ya agano, achilie nguvu ya agano kwenye maisha yangu, achilie nguvu ya agano ikatende kazi kwenye maisha yangu.
Iachilie nguvu ya agano ikatende kazi, iachilie nguvu ya agano ikafanye ishara, iachilie nguvu ya agano,
Ile nguvu ya agano ikalete majibu kwenye maisha yangu.
achie nguvu ya agano.
Ile nguvu ya agano ikalete uponyaji kwenye ndoa yangu.
Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akutetee katika hali uliyonayo.
Ile nguvu ya agano ikaachilie msaada kwenye maisha yangu.
Mwambie Bwana akutetee.
Ile nguvu ya agano ikaachilie neema kwenye maisha yangu.
Mwambie rafiki, nenda kwenye familia yangu. Mwambie rafiki, nenda kwenye uchumi wangu.
Ile nguvu ya agano ikaachilie neema kwenye familia yangu.
Mwambie rafiki, nenda kwa watoto wangu.
Ile nguvu ya agano ikaachilie neema kwenye maisha yangu.
Mwambie rafiki, nenda kwenye uchumi wangu, nenda kwenye familia yangu, nenda kwenye uzao wangu.
Ile nguvu ya agano Bwana ikatembee kwenye familia yangu, ikatembee kwa wazazi wangu, ikatembee kwa ndugu zangu, ikatembee kwa ndugu zangu.
Mwambie rafiki, nimekwama. Mwambie rafiki, siwezi. Rafiki Yesu, mwambie mimi siwezi. Wewe ni rafiki.
Ile nguvu ya agano, ewe rafiki yangu, ewe rafiki yangu, ile nguvu ya agano ikapita kwenye familia yangu, ikapita kwenye maisha yangu.
Mwambie rafiki Yesu, bado siwezi, bado nimekwama, bado nimezuiwa, bado kuna takataka, kuna mambo yamesimama.
Bwana, ninaomba unisaidie.
Mwambie rafiki Yesu, simama kwenye maisha yangu.
Yesu nisaidie. Bwana nisaidie.
Mwambie rafiki Yesu, simama kwenye wokovu wangu katika jina la Yesu.
Bwana nisaidie. Ile nguvu ya agano, ile nguvu ya agano, ile nguvu ya agano ikatete maisha yangu.
Rafiki yetu, achilia hiyo nguvu ya agano. Rafiki Yesu, iachilie hiyo nguvu ya agano ikatende kazi.
Ile nguvu ya agano ikatete familia yangu. Ile nguvu ya agano ikatete maisha yangu.
Hiyo nguvu ya agano ikasimame katika jina la Yesu.
Ile nguvu ya agano ikatete ndoa yangu. Ile nguvu ya agano ikatete uzao wangu.
Rafiki, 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 Yesu ni rafiki.
Ile nguvu ya agano ikatete hatima yangu. Ninakuita Bwana, ninakuita Mwokozi, ninakuita Yesu, ninakuita rafiki yangu.
Hautuiti mtumwa, hatuiti watumwa tena, hautuiti watumwa tena.
Wewe uliye msaada, wewe uliye rafiki wa kweli, wewe uliye rafiki wa kweli, wewe rafiki wa kweli, achilia msaada utokao kwako.
Rafiki Yesu, hautuiti watumwa tena, hautuiti watumwa tena. Wewe hautuiti watumwa, wewe hautuiti watumwa, hautuiti watumwa tena.
Nipe msaada wako, nipe msaada wako, niwezeshe Bwana katika hatua hii.
Rafiki yangu Yesu, rafiki yangu Yesu, rafiki yangu, rafiki yangu, kuna mahali ambapo ninakuhitaji rafiki, kuna mahali ambapo nimekwama rafiki yangu, sijatoka rafiki yangu, ninakuita rafiki, ninakuita rafiki, ninakuita rafiki, ninakuita rafiki.
Bwana, kumbuka agano, Bwana, agano, ile nguvu ya agano Bwana, ukaachilie neema. Nisaidie Bwana, ninakuhitaji Mwokozi, nisaidie Bwana, nisaidie. Ninakuita Jehova, ninakuita Mwokozi, ninakuita, ninakuita Mtakatifu, ninakuita Mtakatifu, ninakuita rafiki yangu, nisaidie Bwana, nikumbuke Mwokozi, nikumbuke Mwaminifu, nikumbuke Yesu, ile nguvu ya agano Bwana, kumbuka maisha yangu, kumbuka hatima yangu, kumbuka Bwana, kumbuka Jehova, kumbuka Mwokozi, ile nguvu ya agano, ile nguvu ya agano Bwana, kumbuka agano, kumbuka agano Bwana, kumbuka maisha yangu, kumbuka hatima yangu Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke mwaminifu, kumbuka agano Mwokozi, kumbuka agano Bwana, kumbuka agano, kumbuka agano Mwokozi.
Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, unikumbuke katika machozi yangu, unikumbuke katika msiba wangu, unikumbuke ninapokuita wewe, unikumbuke ninapoita hii neema, unikumbuke ninapoita nguvu zako, nikumbuke Bwana, nikumbuke Mwokozi, nikumbuke rafiki yangu, ninaomba nikumbuke, nimefanya agano, ninaomba nikumbuke, nimefanya agano, ninaomba nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Yesu, nikumbuke. Wewe ulikuja kwa ajili ya urafiki wa mimi na wewe, wewe ulikuja kwa ajili ya urafiki wa mimi na wewe.
Wewe rafiki mwema, wewe rafiki mwema, rafiki mwema, kumbuka agano, kumbuka maisha yangu, kumbuka hatima yangu, nikumbuke Yesu.
Rafiki, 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 nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu, nikumbuke, nikumbuke rafiki, Njiani, nikumbuke rafiki, nisiishie njiani, nikumbuke rafiki, nisiishie njiani, nikumbuke rafiki, nisichoke safarini, nikumbuke rafiki, niondolee machozi, niondolee huzuni iliyo ndani yangu, niondolee hofu iliyo ndani yangu.
Nikumbuke rafiki, uliyesema utaniacha hata ukamilifu wa dahari. Usiniache Bwana katika maisha yangu. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nisaidie, nisaidie, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Yesu, nikumbuke Mwokozi, nikumbuke Mwaminifu, nikumbuke Bwana, nikumbuke rafiki yangu, kumbuka maisha yangu, kumbuka hatima yangu, kumbuka uzao wangu, familia yangu.
Ee rafiki, unikumbuke. Rafiki yangu Yesu, unikumbuke. Wewe uliyeniita katika neema hii, wewe uliyeniita katika neema hii, wewe uliyeniita katika neema hii, neema ya wokovu, katika neema hii, neema ya uzima, unikumbuke,
Bwana nikumbuke Yesu, nikumbuke Yesu katika safari yangu, nikumbuke Mwokozi katika safari yangu, nikumbuke Yesu, nikumbuke Mwokozi, nikumbuke Baba, nikumbuke rafiki yangu uliyenifanya kwa rafiki.
unikumbuke Yesu, unapowazuru wengi, naomba unikumbuke,
Yesu, nikumbuke, nikumbuke Bwana, usiniache mwenyewe, usiniache gizani, usiniache njiani,
unikumbuke Yesu, unapowazuru wengi, naomba unikumbuke,
usiniache, nimekwama Bwana, nikumbuke, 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 nikumbuke Yesu, nikumbuke mahali hapa, nivushe Bwana, nivushe, nivushe mahali hapa, nivushe, niokoe, nisaidie, nitetee, nionekanie Bwana, nisaidie, nikumbuke.
usinipite Bwana, unapowazuru wengine, naomba usinipite, unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, omba unikumbuke,
Wewe rafiki mwema, nisaidie Mwokozi, nisaidie Yesu.
usinipite Bwana, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke,
Kama kumbuka njia nielekeayo, kumbuka hatima yangu.
unikumbuke
Yesu, nikumbuke ndani ya hatua zangu.
Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke,
Bwana, nikumbuke rafiki mwema, rafiki uliye mwema, wewe wa kweli, nikumbuke,
usinipite Bwana, unapowazuru wengine, naomba usinipite,
kumbuka hatima yangu, kumbuka maisha yangu, kumbuka nyumba yangu, kumbuka uzao wangu, kumbuka wazazi wangu, kumbuka wadogo zangu, kumbuka nyumba ya wazazi wangu.
unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke,
Bwana, kumbuka Yesu, nikumbuke.
usinipite
Kumbuka rafiki yangu,
Bwana, unapowazuru wengine, naomba nikumbuke,
tumeweka patano. Yesu, nikumbuke, nisaidie,
unikumbuke
nisaidie Baba, saidia rafiki yangu.
Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Bwana, unapowazuru wengine, naomba usinipite, unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Bwana, unapowazuru wengine, naomba usinipite. Oh, nikumbuke, nikumbuke, unikumbuke, nikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Baba, usinipite,